Habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania kutoka pande zote za Tanzania. Leo Oktoba tarehe 1 mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandika katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi asubuhi ya leo Oktoba tarehe 1, tukianza na gazeti letu la Uwazi. Uwazi kurasa za mbele zinasema kwamba kigogo ampiga risasi askari, mtoto asimulia alivyotaka kunyongwa. Hilo gazeti la Uwazi kurasa za mbele. Maajabu, mtoto mlemavu bongo, simulizi yake ni fundisho kwa wazazi, ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo. Tukigeuza nyuma, gazeti la Uwazi inasema kwamba wananchi wazua timbwili serikali ya mtaa. Wananchi wazua timbwili serikali ya mtaa, kisa na mkasa, utaupata taarifa hiyo ukurasa wa 3. Twende gazeti la Mwanaspoti katika habari zilizohiti kabisa kurasa za mbele nasema kwamba bosi mpya Simba kutembeza panga, kambi yahamishwa. Shirikisho Afrika, Yanga kuangukia kwa hawa. Tukigeuza gazeti letu la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, upande wa michezo tunaona hapa majanga, Messi awatia presha Baka kisa ligi ya mabingwa Ulaya. Twende gazeti la Bingwa kurasa za mbele zinasema kwamba mashine hii inakuja Yanga. Dr. Msola akili mkali huyo kutua Jangwani kwa gharama yoyote ile, ahidi kusajili vifaa vingine matata, yupo aliyepiga hat-trick ligi ya mabingwa. Bosi mpya Mkude hapatoshi. Hapa tunaona listi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Tukigeuza gazeti la Bingwa kurasa wa nyuma upande wa michezo tunaona hapa nasema kwamba Mourinho ajipeleka Real Madrid. Lewandowski Real Madrid itazeeka Bayern Munich. Amechoka. Solskjaer akubali yaishe, ataka striker mpya Man United. Twende katika gazeti letu la Habari Leo. Habari Leo kurasa ya mbele nasema kwamba mabilioni ya wahujumu watakavyojenga uchumi. Jamfest yaleta neema kubwa. Mpinzani wa Yanga CAF kujulikana kesho. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania Habari Leo upande wa michezo, mpinzani wa Yanga CAF kujulikana kesho. Simbu tayari kuwania medali Doha. Twende katika gazeti la Mwananchi katika habari zilizohiti kabisa katika kurasa za mbele nasema kwamba wahujumu uchumi 467 wakubali yaishe. Unamjua Nyerere, vijana visi wazee wa mjadili. ACT wajitosa kesi ya ukomo wa urais. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo, habari zilizohiti kabisa siku ya leo tarehe 1 nasema kwamba Miraji awaweka mtegoni nyota kanda Kahata. Yanga yashusha presha kimataifa. Twende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania kurasa za mbele zinasema kwamba waliokiri makosa kurejesha bilioni 107, watuhumiwa 467 waomba msamaha kwa DPP. Magufuli aridhia kuongeza siku 7. Watoto 20 kupasuliwa moyo kwa milioni 40. DC 7 aelezea sababu polisi kuzingira mkutano wa Mbowe. Twende katika gazeti la Tanzania michezo kurasa za nyuma hapa inasema kwamba Huda athibitisha Diamond Tanasha kupata mtoto. Zahel apiga bao TFF. Twende katika gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele kabisa zinasema kwamba mabilioni haya hapo ya mikopo elimu ya bainika na kasoro. Mabilioni uhujumu yanaweza kujenga. Muswada Makonda wa mtisha waziri, Mbowe abadili mada kuwakwepa polisi. Tugeuze nyuma upande wa michezo, gazeti la Nipashe yasema kwamba Zahel atangaza vita mpya ligi kuu.
Au Sims, sasa ni wakati wa Simba. Akunwa na viwango wachezaji Simba, huku uongozi ukimshukia Mkude kwa kutoroka. Twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele kabisa zilizo hit siku ya leo inasema kwamba Mbowe polisi DC 7 ya watofautiana. Waziri Mbarawa ateua wajumbe bodi ya RUWASA. Viongozi kafu wagawana mikoa. Rais Magufuli akoleza moto. Mkulima anayehoji ukomo wa rais aungwa mkono. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo zinasema kwamba Yanga Azam zapania kufanya kweli VPL. Simba waanza tambo mapema. Kikeke aula. Twende katika gazeti letu la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za mbele kabisa zilizohiti siku ya leo tarehe 1 nasema kwamba waliomteka Mo bado wasakwa, wakuu wa mkoa hawa hatarini, panga la wasubiri wahaha kujinusuru. Mapapa uhujumu uchumi wa mtikisa JPM. Tugeuze nyuma gazeti letu la Tanzania Daima upande wa michezo nasema kwamba Gigi apongeza Wema kujipunguza. Simba FC yafungua ubalozi London. Wapinzani Yanga kafu hawa hapa. Warejea kimtindo hasira zote VPL. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma zilizohiti siku ya leo, jeuri ya bilioni 107 alizookoa DPP ni hii hapa. Wazazi CCM ya somba 450 wa Chadema jiji la Arusha. Wasimamizi wa uchaguzi mtegoni. Profesa Kabudi azungumzia nishani ya Dr. Salim. Twende katika gazeti letu la Uhuru. Gazeti letu la Uhuru linasema kwamba upande wa nyuma, upande wa michezo, Yanga FC yahamisha hasira polisi Tanzania, Malindi ya tamba, John Sichimba wa hapa kuipeleka Tanzania fainali. Twende katika gazeti letu la Jiji. La Jiji kurasa za mbele linasema kwamba Logola aagiza kuhamishwa polisi wote kituoni, wahujumu uchumi kulipa bilioni iza hapo. Washtakiwa 467 watubu na kuomba msamaha. JPM aongeza siku 7, agiza waliolipa waachiwe. DPP afichua mazito mwitikio wa washtaka. Polisi watangaza msako magari mabovu. Jafo akemea vitendo wizi wa mitihani. Habari utaipata ukurasa wa pili. Twende gazeti letu la Rajiji upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani. Ngorongoro uwanjani leo, nusu CECAFA U+20. Ni vita ya Tottenham Bayern Ulaya. Upinzani wa Yanga CAF Oktoba 9. Hofu ya tanda Waarabu waigiza timu tano, waingiza timu tano. Basi mpenzi Mtanzania, hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 1 Oktoba. Usiache kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili uweze kupata magazeti yote yanayojiri Tanzania nje na ndani, na habari zingine moto moto na kede kede, ziwe za kiuchumi na za kisiasa. Asante sana kwa kuchuni channel yako ya Ngosha TV.